Karibuni tena wenzangu, nadhani kwamba hapo awali nilikuwa nimezungumzia kuhusu nadharia tatu za chimbuko la Kiswahili, na hivyo nilikuwa nimezungumzia nadharia ya kwanza ikiwa kwamba wanaamini kwamba Kibantu ni Kiarabu. Hiyo ilikuwa nadharia ya kwanza. Nadharia ya pili nilizungumzia ilikuwa ni Kiswahili ni lugha chotara, ilikuwa ni nadharia ya pili au ni assumption ya pili kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwamba hizo ni ama ni dhana tu kwamba Kiswahili ni mwingiliano kati ya Kibantu na Kiarabu, kwamba ni lugha chotara, ilikuwa ni nadharia ya pili. Na kwa hivyo leo hii nazungumzia nadharia ya mwisho na ya tatu ambayo wataalamu wanaamini kwamba Kiswahili ni Kibantu. Maanake ukiangalia kuna maneno mengi ambayo yanaoanishwa ama ambayo ni ya Kibantu ambayo vile vile ni maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno kama, nikupe pengine mfano mmoja tu, neno kama mgunda. Mgunda kwa jamii ya Abaluya ambapo ni mojawapo kati ya lugha za Kibantu ama jamii za Kibantu, inamaanisha shamba, na hivyo kwa Kiswahili bado ni sawa. Kwa hivyo kuna maneno ambayo kwa kweli yanafanana kwa ambayo ni ya Kiswahili na vile vile bado ni yanazungumzwa katika lugha mbalimbali za Kibantu ama jamii mbalimbali za Kibantu. Kwa hivyo wataalamu wengine wakasema kwamba Kiswahili ni Kibantu, na hivyo ukiangalia useme kwa mfano kama Afrika Mashariki, Kiswahili kimekolea sana hasa Tanzania na taifa hili la Kenya. Na kwa hivyo hizo ndizo nadharia tatu za Kibantu. Kwa hivyo ningependa utoe maoni yako pale chini, niambie kwamba tunitumie ujumbe pale chini na uniambie kwamba wewe unadhani kwamba nadharia hizi zote tatu ni ipi ambayo unadhani unaiunga mkono ama unaipigia sana upato, kulingana na maoni yako, maanake maoni yakataliwi. Na hivyo hivyo vile vile ningependa unifahamishe ni kipi ambacho ungependa tujifunze baada ya kumalizana na baada ya kukamilisha nadharia tatu za Kiswahili. Asante, mimi naitwa Wilberforce Wanyonyi. Asante kwa kuchukua muda wako kufuatilia video hii ama kutazama video hii, na hivyo nakuomba kwamba uendelee kutazama video zingine. Ukienda pale kwenye YouTube ni Wilber Media. Ukienda pale kwenye Facebook ni Wilber Wanyonyi, na Facebook yangu ama kwenye ukurasa wangu wa Facebook ni mtangazaji Wilber, na kwa hivyo na ukienda vile vile kwenye TikTok ni Wilberforce Wanyonyi. Nashukuru sana manake tunaelimishana, tunafahamishana na imani kwamba ndo madhumuni ya kila mmoja kwamba tukue zaidi na hasa kuwa katika lugha, manake lugha ya Kiingereza ni muhimu na vile vile ya Kiswahili ni muhimu. Na kile ambacho pengine nadhani unafahamu ni kwamba Kiswahili ni lugha rasmi na ni lugha ya taifa. Kwa hivyo unaweza ukaitumia kokote kule na ikakusaidia na ujumbe wako ukaweza kufikia watu. Kwa hivyo nasema asante.